بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الحافظ ابن كثير رحمه الله تعالى: فصل. Al-Hafidh Ibn Kathir baada ya kumaliza kutaja ghazwatu Uhud akataja fasl ambayo yafungamanishwa pia na vita vya Uhud. Baada ya kumalizika vita vya Uhud na Waislamu kuachwa na majeraha na kuuliwa katika Waislamu 70, walamma, asema Ibn Kathir, walamma asbaha yawm al-ahad, asubuhi ya Jumapili. Vita viliisha lini? Jumamosi. Asubuhi ya Jumapili, nadaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almuslimina ila an-nuhud fi talab al-adu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamrisha Waislamu wote watoke, wale waliokuwa vita vya Uhud waende wakawafuate wale maadui. Havijaisha, hatujamaliza, tuwafuata huko huko walipokwenda. Manake maadui tulizungumza walienda zao Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Waislamu watoke waende wakapambane na wale maadui, wafuate kule walipokwenda Makka, irhaban lahum, kuwatia hofu na kuonesha kwamba sisi hivi mlivyofanya hamjafanya kitu, wala hamjatutia unyonge, wala hamjatuhuzunisha, wala hamjatufanya turudi nyuma na dini yetu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, musinyongeke, musihuzunike wakati wa nyinyi ni a'laun, nyinyi ndio mko juu, ni muna dini ya Allah, in kuntum mu'minin. Kisha Allah akawaambia, in yamsaskum qarhun, ikiwa mumepatikana na majeraha, yani hii vita mumeambiwa mtoke, lakini muna majeraha bado, faqad massa alqauma qarhun mithlu. Kumbukeni pia hawa watu wakati wa Badr pia walipatikana na majeraha. Kwa kama sasa mna majeraha, wao pia walipatikana na majeraha. Allah subhanahu wa ta'ala akumbusha, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithlu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas. Hivyo ndio vita. Allah sema wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas, yani yudalu ala almuslimina taratan wa ala alkuffari tara. Sengine Waislamu yani hushindwa, lakini aqiba ni yao, lakini kupigwa na kuuliwa watu wao sengine ni kwa makufar. Na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwenye Zadul Ma'ad ametaja faida nyingi ya kwenye hivi vita vya Uhud Waislamu kupigwa. Miongoni sababu kubwa ni kule kuasi amri ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na pia ili Allah subhanahu wa ta'ala, lau ingekuwa Waislamu kila siku washinda, kila siku Waislamu washinda kwenye vita, wangeingia ndani watu kwa nifaq, kwa kuwa hili ndio kundi la kushinda kila siku, wacha mimi niingie huku njihifadhi nafsi yangu. Kwa hiyo wanafiki wangeingia kwa wingi sana, lakini kwa hiyo sengine kushindwa ili wabainike wanafiki ni kina nani na waumini ni kina nani. Kwa hiyo kuna hikam nyingi Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi amezitaja kwenye Zadul Ma'ad, na pia Al-Hafidh Ibn Kathir ameashiria kwenye Al-Fath, amezifanyia talkhis. Kwa hiyo in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Na kwa nini? Waliya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada, ili Allah awajue waumini wa kikweli kweli ni kina nani, na Allah achague mashahidi katika nyinyi. Wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Kisha mbele Allah subhanahu wa ta'ala awaambia, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Hivi mwataka kuingia peponi tu, mwadhania rahisi rahisi tu, na Allah hajawajua wale wenye mujahidun kisawasawa na Allah hajajua wanaosubiri katika yenu ni katika nyinyi ni kina nani. Ni subra. Kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala yataka sabr, yataka kujipinda. Na bilmunasaba sai ashrul awakhir, pepo si rahisi, yataka subra, kujipinda, swali, soma Qur'an, choka, jikaze, haya makumi ya mwisho ili mtu apate pepo. Ama hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Almuhim, hivi vita Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu watoke, wa amara alla yakhruja ma'ahu illa man hadara Uhuda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha asitoke yoyote kwenye hivi vita vya Hamrâ' Al-Asad kwenda kuwatafuta maadui isipokuwa yule aliyehudhuria vita vya Uhud peke yake, yani wale wenye majeraha peke yake, wengine wasitoke. Hatutaki nguvu mpya, tunataka wale wale waliohudhuria vita vya Uhud ndio twende tukawatafute hawa maadui, hatutaki mwingine. Wakatoka kwa aina hiyo na watu wana majeraha. Falam yakhruj illa man shahida Badra, hakutoka katika illa man shahida Uhuda, hakutoka kwenye vita vile isipokuwa yule aliyeshuhudia Uhud, siwa Jabir ibn Abdullah, isipokuwa Jabir ibn Abdullah peke yake. Kwa nini? Kwa sababu Jabir ibn Abdullah asema Ibn Kathir, fa innahu kana abuhu istakhlafahu fi banati, babake alipokwenda kwenye vita vya Uhud alimwambia Jabir, wewe baki uangalie watoto wangu wa kike. Ana watoto 9 wa kike ambao ni dada zake nani? Jabir. Babake alienda vita vya Uhud akamwacha Jabir awaangalie watoto wa kike asiwache peke yao. Kwa Jabir akabaki kwa ajili babake amemwachia kazi ile ya kuangalia wale banat ambao ni ndugu zake wa kike. Babake Jabir radhiyallahu anhuma akaenda akauliwa kwenye vita vya Uhud. Yeye peke yake ndo aliruhusiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamweleza, mimi nilikuwa nataka nitoke, lakini kwa ajili ya dada zangu, babangu aliniachia dada zangu kuangalia, ikabidi nibaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu Jabir kwa udhuru huu unaoeleweka. Na Jabir radhiyallahu anhu alichukua wasia huu wa babake kuwaangalia dada zake hata baada ya kufa babake, akabaki na ule wasia kuangalia dada zake, akawatizama baba zake radhiyallahu anhum. Ni hadith maarufu kwenye Sahih Bukhari na kwenye Muslim. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu alioa, lakini akaoa mwanamke thayib. Thayib, hakuoa bikra, alioa mwanamke ambaye ni ashamzidi umri, ni mtu mzima kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionana na Jabir, akamwambia Jabir ibn Abdullah, atazawajt? Manake ilikuwa ana haraka warudi vitani, Jabir kawa ana haraka kuwahi. Mtume sallam akamgusa na bakora kama ilivyokuja kwenye Sahih Bukhari, akamgusa na bakora ule farasi wake. Una nini, mbona mbio? Akaambia, inni hadithu ahdin bi'urs, mimi nimeoa juzi juzi bwana, ni mgeni kwenye ndoa, ndo nawahi wahi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, atazawajt, umeoa? Angalia, Mtume pia hajui, si lazima kualikwa kila mtu eh? Si lazima kualikwa kila mtu, mtu mpatie udhuru kama hakualika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza atazawajta, maana yake nini? Hajui kama ameoa, wala hakumwambia mbona hukunialika. Atazawajt, umeoa? Qala na'am, akaambia ndiyo. Mtume akaambia athayiban am bikra, umeoa thayiba ama bikra? Akamwambia bikran, akamwambia thayiban, nimeoa thayib, sijaoa bikra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia halla bikran tulaibuha wa tulaibuk, kwenye baadhi ya riwayat tudahikuha wa tudahikuk, si ungeoa bikra bwana ukacheza naye na wewe yeye akacheza na wewe, kwenye baadhi ya riwaya ukamchekesha akakuchekesha, ni utoto. Akamwambia, angalia Jabir, hii hadithi ya malizo hapa sio? Angalia udhuru wa Jabir radhiyallahu anhu alipoambiwa hivyo na Mtume, ungeoa bikra. Sio kwamba alikuwa hataki kuwa bikra. Kila kijana ambaye ni mwanzo kuoa hutafuta shaba, Tafuta kijana mtoto wa kike mdogo mfano wake. Sengine hata watu wazima pia nao utafuta watoto. Hii ni kawaida, mwenye kuoa kila mtu utafuta mdogo, hatafuti wakubwa. Lakini hakufanya hiyo kwa nafsi yake, kwamba yeye ndo alitaka kwa ajili ya dada zake. Akamwambia, inna abi taraka 9 banat fakarihtu an ajma'a ilayhinna kharqa'a mithlahunna. Kwenye baadhi ya riwaya hii ni lafdhi iko kwenye Musnad al-Imam Ahmad, kwenye Bukhari, kwenye Muslim, fakarihtu an au udkhila bain au ajma'a baini wa bainahunna, nikachukia kuwaingizia mtoto mdogo ambaye itakuwa kharqa, mjinga mjinga, mzuka mzuka kama wao. Sio kwamba wao ni wazuka, la, lakini kwa sababu wasichana siku zote wana akili za kitoto. Ukioa binti mdogo na una madada, huo ugomvi hautaisha mpaka wale wengine labda nao waolewe, nde kwa ndio utasikia vita vya wanawake siku zote mmawifi, vita haviishi. Sasa Jabir bin Abdullah akajua nikiwaolea msichana mdogo kama wao itakuwa ninaleta mzigo wa pili wa dada zangu na huu mwingine, kila siku kusuluhisha kesi. Sema fakarihtu an ajma'a ilayhinna kharqa'a mithlahun walakin imra'atun tamshutuhunna wa taqumu alayhinna, taka mwanamke ambaye atawaangalia atawatizama dada zangu. Kwa akaoa Thayyib Jabir ibn Abdullah kwa ajili ya kuwatizama dada zake, wasia wa nani? Wa babake, awaangalie dada zake, ikampelekea kutooa bikra. Angalia, ni kijana ahitajia msichana mdogo kama wengine, lakini akaoa Thayyib kwa ajili ya dada zake radhiyallahu anhu. Na hizi ni katika manaqib zake radhiyallahu anhu, kuangalia dada zake. La ajabu leo utapata mtu mzima labda amefiliwa na mkewe, ana watoto tele, labda wasichana washakuwa kuwa, kisha yenda kutafuta kisichana kidogo yakioa, yaleta fujo nyumbani. Sasa kesi hizo isha mpaka mwisho mtu yafukuza wanawe kwa ajili ya mkewe. Wale mtu mzima waangalie, ushakuwa mtu mzima tena, tafuta mtu mzima mwenzako muangalie watoto tena. We bado tu umo na wewe, waachie vijana nao waoe, si makosa, lakini aula tafuta mtu mzima kama Jabir bin Abdullah, japokuwa ni kijana, lakini akatafuta mtu mzima ili dada zake waangalie. Kwa hiyo ukiwa na watoto pia nawe tafuta mtu mzima aangalie wanao. Pumzika tena, njoo msikitini tufanye ibada. Almuhim, Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu kwa udhuruhu akaruhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka, akaruhusiwa kutoka. Fanahada almuslimuna kama amarahum sallallahu alayhi wasallam, Waislamu wakatoka kama walivyoamrishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum muthqaluna biljarah, lakini wakiwa madonda ni mazito kwao, yawarudisha nyuma, ni damu za churuzi, hawajapata muda wa kupumzika wala wa kupona. Vita vimeisha Jumamosi, Jumapili waambiwa tokeni, jeraha bado ziko mbichi, lakini wakatoka hivyo hivyo hata balagha Hamrâ' Al-Asad wahiya ala 8 amyal min al-Madina, mpaka wakafika sehemu inaitwa Hamrâ' Al-Asad. Ndivyo hivi vita vikaitwa Ghazwatu Hamrâ' Al-Asad. Wakatoka miles 8 kutoka Madina mpaka Hamrâ' Al-Asad, wakafika pale. Fadhalika qawluhu ta'ala, Ibn Kathir asema hiyo ndio maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh. Alladhina istajabu, wale waumini waliojibu mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, min ba'di ma asabahumul qarh, tena baada ya kupatikana na madonda na majeraha. Wakati itikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwito wa Allah, baada ya kuwa wao wana majeraha. Lilladhina ahsanu minhum, wale waliofanya ihsani katika wao, wattaqau, na wakamcha Mungu, ajrun adhim, watakuwa na ujra mkubwa sana mbele ya Allah. Si jambo la mchezo. Yani watu waitikia amri, waenda watoka hivyo hivyo. Na pia mufahamu huko nyuma wana wazazi, wanawake, Wana watoto na wake na watoto na wazazi, hawakuwazuia itakuwaje mtaenda hivi. Tokeni, madamu ni amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nendeni. Watu wakatoka hivyo hivyo. Walipokuwa wako hapa Hamrâ' Al-Asad, marra Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa aslam. Hapa imekuja fa ajara kwenye kutubu sira nyingine, fa aslam. Huyu Ma'bad bin Abi Ma'bad al-Khuzai alipita akaonana na watu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume na masahaba zake. Fa aslam, akaslimu, akawa Muislamu, akakubali ile dini akaslimu. Hata kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kamfikishie, waenda hivi Maka, mfikishie Abu Sufyan kwamba twaja, waambie lile jeshi kwamba sisi twaja. Na lile jeshi la Abu Sufyan lilipokuwa wamefika njiani, wakaanza kulaumiana, sasa nyinyi mmefanya nini? Alikuwa tushaanza kuwapiga, tumeanza kuwashinda, kisha tukawacha turudi zetu, hatujachukua ghanima, hatujaingia Madina kuchukua wanawake zao, hatujafanya lolote, tumeanza kuwapiga kisha tukawaacha. Ikawa sasa wengine washauriana, turudini, tukusanyane tena turudini kabla hajapumzika, twende tukapigane nao tena. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huku yafanya nini? Yuaja. Akamtuma Ma'bad ibn Abi Ma'bad al-Khuzai akamwambia, nenda kamfikishie Abu Sufyan kwamba sisi twaja na twaja hivyo hivyo, wala hatuogopi chochote. Hatta balagha Aba Sufyan wal mushrikina birrawha. Ma'bad alipofika ar-Rawha akakutana na Abu Sufyan na washirikina, fa akhbarahum anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu qad kharaju fi talabihim, akawaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake wametoka kuwatafuta, kwa hiyo havijaisha vita, wao waja tena. Fafatta dhalika fi a'dadi Quraish, lile likavunja nguvu za Makureishi, kwa sababu wao walikuwa wamejipanga kurudi. Wakanu aradu rujuu ila almadina fathanahum dhalik, ilikuwa wataka kurudi Madina kupigana tena, lakini hilo likawatia hofu kwamba hawa watu tulivyowafanya na bado tu wako sawa tena watutafuta sisi. Abu Sufyan aliposikia habari zile, kukapita kijimsafara, akawaambia, sikizeni, nyinyi mwenda hivi Madina, naomba tafadhali hebu munisimamishie Muhammad na watu wake wasije huku. Waambieni Abu Sufyan ankusanya jeshi kubwa, waja wingi sana kuliko mara kwanza. Yule akaambia, mkienda mkifanya hivyo, wasipokuja sisi tutafanya nini? Tutawajazia hawa ngamia wenu, tutawajazia mazabibu tele, mwende mkafanya biashara vizuri. Wakaenda wakakutana na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambia wale Abu Sufyan na jeshi lake wingi sana, vitisho sasa, wingi sana waja jumuu. Allah sema alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, watu wamekusanyana wingi, waogopeni. Ikafanya nini? Wakaogopa. Fazadahum imana, imani ndio ikazidi. Sasa ndio twaja kweli sasa. Waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, waqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na hii haya maneno husemwa hasbunallahu wa ni'mal wakil wakati mtu akiogopa kitu, ama fi talabil khair, mtu ana hofu ya kitu, ameogopea njiani maadui, ameogopea njiani wakora, sema vipi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'ma alwakil. Ama pia husemwa hii lafz kama afada dhalika Sheikhuna Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, pia yasemwa wakati wa kutaka kheri. Umetoka kwenye biashara zako, waenda kazini, kwenye kazi zako, waweza kusema pia hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kwa hiyo walipoambiwa inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, Hilo halikuwatia hofu. Fazadahum imana, kisha wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl lam yamsashum su wattaba'u ridwana Allahi wallahu dhu fadlin adhim. Fanqalabu, Allah subhanahu wa ta'ala kule kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil, faida hii kalima ikawa nini? Ikageuka wakapata neema. Neema ni gani? Bimaana hawakujeruhiwa wala hakukutokea vita, kwa sababu watu walikuwa na majeraha. Allah akawaonea huruma, hawakufanya nini? Hawakupigana. Wa fadl, ule msafara, imekuja kwenye baadhi ya tafasir kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua, wakapata faida nyingi, wakafanya nini? Akawaganyia maswahaba zake. Hii ndio fadl. Neema ni kutopigana na fadl ni kupata katika ule msafara zile vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua akawaganyia masahaba zake. Fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadl lam yamsashum su. Sema hasbunallah, Allah atakukinga na nini? Na su. Lam yamsashum su, hawakupatikana na ubaya wote. Wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin adhim. Muhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikishwa hivyo akawa atakwenda, lakini Makuraishi wakafanya nini? Wakakimbia, wakawahi kurudi Makka kabla ya kufikiwa na Waislamu. Wastamaru raji'ina ila Makka, wakarudi Makka makufar Quraish, hawakurudi tena Madina. Wadhafira an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bi Muawiya ibn al-Mughira. Huyu Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As, huyu alipigana kwenye vita vya Uhud, lakini ilikuwa ni mwovu sana katika alichofanya huyu Mughira, Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As. Alipokufa Hamza, yeye ndo alimfanyia tamthil, yeye ndo alimfanyia tamthil Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As, akamkata pua, akamkata masikio huyu. Sasa wakati watu warudi zao Makka, Makureshi alipatikana na usingizi, akalala pale pale. Jamaa wakaenda yanlala, Waislamu wakaja wakamkuta pale pale, akashikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa amara bidarbi unuqihi sabra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha auliwe. Sabran, yani kutila sabran, ni mtu anayefungwa mikono na miguu, yani ama akashikwa mikono na miguu kisha akakatwa shingo yake. Hii ndio maana kutila sabran, akauliwa. Wa huwa walidu Aisha ummu Abdul Malik ibn Marwan, na huu ni babake Aisha, ambaye Aisha ni mamake nani? Abdul Malik ibn Marwan, babake yani itakuwa ni babu yake Abdul Malik ibn Marwan upande wa mamake. Falam yuqtal fiha siwa, kwa hiyo baada ya hivi kuamrishwa watu tena kutoka na majeraha, hakuna aliuliwa kwenye vita hivi isipokuwa huyu Muawiya ibn al-Mughira ibn Abi al-As. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Tasimamia hapa insha Allah. Kesho tutakuja kutaja baadhi ya bu'uthat, watu waliotumwa kwa ajili ya mambo fulani, kisa cha Khubayb radhiyallahu anhu. Tutakuja kutaja kisa cha Khubayb, ama hii ba'th aliyotumwa mpaka akaenda akashikwa Makka, radhiyallahu anhum ajma'in.